Kwa hiyo fiqhi, wanazuoni wa fiqhi waliweka misingi mizuri ya kutumia hii fiqhi na itusaidie sisi katika mwongozo wetu mpaka sasa hivi. Lakini wapi, katika karne ya tatu pametokea changamoto kubwa sana katika fiqhi. Katika karne ya tatu imetokea changamoto kubwa katika fiqhi. Kwa nini? Kuvunjwa msingi mmoja maalum. Tumesema misingi ni minne: msingi wa Qur'ani na Sunna na ijma'i. Kuna msingi wa kiasi. Wakatokea watu ambao wao pia walikuwa wakifuata wanazuoni hao waliotangulia. Akatokea Daud bin Ali Dhahiri rahmatullah alayhi, ambaye alifariki mwaka 270, ambaye naambiwa alikuwa sana akisoma vitabu vya Imamu Shafi na akimpenda Imamu Shafi, lakini baadaye akaanzisha dhehebu lake mbali kukataa kiasi. Haikupita muda akajitokeza Al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi rahmatullah alayhi, ambaye alikuwa na Andalus kule, kafa katika mwaka 456, naye akapinga kiasi na akawa mkali zaidi kutoka hata huyo Daudi. Mmong'onyoko umeanza hapo. Kaja kipindi kubwa zaidi, wakatokea watu kutokujali kauli jamhuri, kutokujali kauli jamhuri. Kauli jamhuri ni vipi? Kwamba sisi tunasema ikiwa maimamu hao wanne watatu wako upande mmoja, inaambiwa hii kauli jamhuri, kwa sababu hao maimamu wote tunaotaja katika salafi. Kwa hiyo wakiwa wako watatu inaambiwa hii ni kauli jamhuri, au wakiwa wote inaambiwa ni kauli jamhuri. Na pia huongezewa wanazuoni wengine ambao sio hawa tuliowataja, wakatilia nguvu, inaambiwa hii kauli jamhuri. Lakini wakatokea watu wakataka kuifanya kauli jamhuri si lolote si chochote, kwa sababu si hoja. Si tunakubali kauli jamhuri si hoja, si sawa sawa na ijma'i. Kauli jamhuri si sawa sawa na sunna, wala si sawa na Qur'an, kwa sababu hao watu jamhuri ni kikundi cha watu, si maasumin. Lakini wanazuoni wengi wamesisitiza, waliokuja nyuma wakasema, japo kuwa kweli hii si hoja, si katika hizo dalili zinazotegemewa katika fiqhi, lakini pia sio swala la kudharauliwa jamhuri. Wengine wakaitumia kauli jamhuri yanapotokea masaili yametatiza huku na huku sawa kwa sawa, sasa tutumie dalili gani? Tutumie upande gani? Tunatumia upande wa jamhuri, upande wa jamhuri. Ukiacha jamhuri, kuna baadhi ya masaili ukiacha jamhuri utatia watu katika mushkeli mkubwa, kwa sababu madhahibi yanagongana, yanatofautiana. Alimamu Subki rahmatullah alayhi na Imam Sheikh al-Islam bin Taymiyyah waliparurana sana, waligombana sana, na wote ni watu wameishi wakati mmoja. Zamani kule Sham, Dimashq, kulikuwa kuna madrasa mbili kubwa sana. Kuna mmoja inaitwa Darul Hadith al-Ashrafia, ndani yake pana alikuwepo Ibn Salah, mwanazuoni mkubwa wa Sunna, hatimaye akaja mpaka Imamu Nawawi, baadaye akaja Taqiyuddin Subki. Mbele yake kuna madrasa nyingine inaitwa Darul Hadithi Sukaria, Darul Hadithi Sukaria, ambayo pale ilikuwa kiongozi wa kwanza muhimu ilikuwa ni babake Sheikh Islam bin Taymiyyah, Abdussalam, nafikiri ndiye Abdussalam, yeye na Ahmad bin Taymiyyah. Babake alikuwa mwanazuoni pia na babu yake pia mwanazuoni. Huyu alikuwa ni kiongozi katika mashekhe wa Darul Hadithi hiyo. Baada ya kufa yeye ndio akaja mwanawe Sheikh Islam bin Taymiyyah. Wakakutana kipindi kimoja na Taqiyuddin Subki, walibishana sana sana, na sababu kubwa wanabishana katika masaili yakifika jamhuri. Yule Taqiyuddin Subki ni mstari wa mbele sana kuitetea jamhuri, Lakini Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi anasema jamhuri inakubalika na inaheshimiwa, lakini wakati mwingine inawezekana ikapingwa, ikatokea masala haya yasikize. La, wakabishana hapa, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Wamebishana kinahwu tu, kama najua wengi wenu katika nahwu kwamba mustathna minhu ni ipi, kwa sababu mustathna lazima ijulikane mustathna minhu ni ipi, na ghaliban inakuwa almustathna minhu almustathna min jinsi almustathna minhu. Subki akasema la tushaddu rihalu ila masjidin illa ila thalathati masajidi, hapafungwi safari kwenda msikiti wowote kunuia itikafu huko isipokuwa katika misikiti hii mitatu. Lakini alimamu Sheikh Islam bin Taymiyyah rahmatullah alayhi akasema hapana, mustathna minhu ni umum, yani mahali popote, ay la tushaddu rihalu la i buq'atin illa ila thalathati masajid. Hapo mzozo ukatokea. Bin Taymiyyah hapo yeye akachukia hoja kwamba huwezi ukafunga safari kwenda Maka, kwenda Madina kwa ajili ya kwenda kuzuru kaburi ya Bwana Mtume, ila ufunge safari kwa ajili ya kuzuru msikiti Bwana Mtume. Huwezi ukafunga safari kutoka unakotoka kwa nia kwamba eti azma yako ni kwenda kuzuru kaburi la Bwana Mtume, isipokuwa nia yako iwe katika kuzuru msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kila itavyokuwa lazima utafunga safari tu ikiwa unafuata msikiti wa Bwana Mtume. Kinachozungumziwa hapa ni ile nia tu. Mzozo ukawa mkubwa sana mpaka Ibn Taymiyyah akapata taabu sana. Mnakumbuka Ibn Taymiyyah aliwahi kufungwa. Miongoni mwa sababu za kufungwa ni kule kuzozana sana na mashekhe wenzake. Na pia Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi ilikuwa hapa naeleza faida nyingine pia iliyotokea baina yake yeye na Abu Hayyan. Abu Hayyan huyu ambaye katunga tafsiri ya Qur'ani, nafikiri Al-Bahr Al-Muhit, alikuwa ni mwanachuoni wa Andalus. Alipokuja akakutana na Sheikh Islam bin Taymiyyah, walipendana sana, kila mmoja anampenda mwenziwe, na yule ni amebobea katika nahwu Abu Hayyan, na Sheikh Islam bin Taymiyyah yeye katika upande wa fiqh na aqida. Ikafika aya hii, sikilize vizuri katika faida. Ya ayuha nabiyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya ayuha nabiyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Hapo mmegombania nini? Maatuf, kwa sababu kuna wao al-atf wa man. Ya ayuha nabiyu hasbuka Allahu man ittaba'aka minal mu'minin. Abu Hayyan akafanya kwamba hii wao maatuf kwa ismu jalala, hasbuka Allahu wa man, wao harfu al-atf, imerudia katika ismu jalala Allah, hasbuka Allah. Nani anasema hivyo? Abu Hayyan, kwa sababu pale pana mvutano baina Basriyina na Kufiyina. Basriyina wanasema huwezi ukaifanya maatuf alaihi dhamiri muttasil, kwa hiyo yeye akalazimika kuifanya maatuf alaihi hapa ni Allah, hasbuka Allah wa man, yani atakutosheleza Allah na watakutosheleza pia waumini, kitu ambacho akipinga sana Ibn Taymiyyah. Akasema hapana, haiwezekani. Tafsiri yake ni kwamba Allah atakutosheleza na Allah atawatosheleza hawa waumini.
Sawa eh? Au vikao vya
Akaifanya kwamba hiyo maatuf hapa ni kaf dhamiri muttasil. Akaja juu Abu Hayyan akamwambia hata alkitabu, kitabu cha Sibawaihi, Alimamu Sibawaihi mkuu wa nahwu, katika kitabu chake akataa haiwezekani dhamiri muttasil kuwa maatufun alayhi. Wakagombana, wakawa mpaka wanatengana kama hawako marafiki zamani. Matatizo ya kupinga jamhuri yamesababisha vurugu kubwa sana sisi, kwa maana kwamba yanaleta mushkeli katika fatwa vile vile.
Chukua mfano mmoja. Kuna wanaosema kwamba ukimwacha mke akiwa katika siku zake, wanasema talaka hiyo si talaka. Ukimwacha mke katika siku zake si talaka. Lakini jamhuri wanasema ukimwacha mke ikiwa katika siku zake ni talaka na inakulazimu umrejee, inashesabiwa talaka moja. Hapana mushkeli hapa katikati kuambiwa kwa ni mkeo unaweza kumrejea tu, yani hujamwacha kabisa, hapana haja rejea. Pana mushkili mkubwa sana, na haya ni madhahibu yameingiliana. Lakini sasa hapa kama tutafuata kaida, al-akhdhu bil ahwati mustahabun khuruj min al-khilaf, lenye wasiwasi zaidi, ile hatari zaidi ni kusema kwamba kumwacha mke katika siku zake si talaka.